Masuria walikuwa wakiogelea hapa kwa wakati huo ni kwa ajili ya mfalme. Ni kweli ukiogelea lazima uwe naked. Sasa walikuwa wakiogelea hapa na Said Bar. Ni kweli eneo hili lilikuwa linavutia, ni la aina yake kwa wakati huo. Yeah. Ni sehemu tunaweza tukasema kwamba ni luxury palace, ni sehemu ya kuenjoy kwa kipindi hicho, na ndipo mtawala alijenga eneo hili kwa ajili ya kuja kufurahia maisha mnamo mwaka 1800 baada ya Zanzibar kupata cyclonic kimbunga kutokezea mnamo mwaka 1872 na kupelekea uchumi kushuka kwa wakati huo, na pia alistopisha utumwa wa Said Baraghashy mnamo mwaka 1873 na kutafuta eneo kwa ajili ya kupunguza stress kipindi hicho.
Ahlan, mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV, Zanzibar ni moja kati ya nchi ambayo ina historia ndefu na ya kusisimua kutokana na historia yake. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kutambua mengi ambayo kwa yalikuwa yanafanyika ama yanatendeka katika eneo hili. Pamoja nami tutaungana naye Saleh Juma Muhammad kwa ajili ya kuweza kutupa historia hiyo fupi inayohusu hapa katika eneo la Maruhubi mjini Zanzibar.
Bango hili huonesha historia fupi ya hili eneo tunaloliona. Historia hii inahusisha katika hili eneo la sasa hivi, yani eneo, historia hii inaelezea Maruhubi Palace imejengwa na mtawala wa tatu kwa wakati huo. Ni historia fupi ambayo inaonesha katika hili eneo, katika hili jengo letu. Unaweza ukaja ukapata historia fupi ambayo hata kama unaiona na juu tumeweka ishara ya kijahazi kuonesha kama ni historia imekuja kwa upepo. Karibuni sana katika eneo letu la Maruhubi, na hapa ndo Maruhubi. Na wakasema nini Maruhubi? Maruhubi ni kabila la Kiarabu ndilo lilokuwa likimiliki hili shamba kwa wakati huo. Lakini mtawala wa tatu Zanzibar anaitwa Said Baraghashy ndiye ambaye ameomba hili eneo kutoka katika huo ukoo wa Al Maruhub, na baadaye akajenga hili jengo tunaloliona wakati huu la Maruhubi, na amelijenga mnamo mwaka 1880 hadi 82, na alijenga special kwa ajili ya masuria. Masuria kwa wakati huo ni wanawake ambao walikuwa wanamsaidia mfalme na walitoka katika bara letu la Afrika, na wengi wao walitoka Ethiopia, kwa sababu ndiko ambao walikuwa wanawake wazuri kwa kipindi hicho. Jengo hili tunaloliona lilikuwa ni lina ghorofa ya chini pamoja na ya juu, na huko juu kulikuwa kuna ghorofa ya mbao iliyokuwa imezunguruka. Kuna vyumba maalum kwa ajili ya kulala hao masuria, na pia kuna ma swimming pool yapo matatu, la mwanzo la kuogelea na la pili pia lilikuwa la kuogelea, la mwisho lilikuwa kama ni la fountain kwa wakati huo kwa ajili ya kumwagilia maji na kuonyesha eneo hili kuwa ni la kifahari kwa kipindi hicho. Na huko nyuma kuna ukuta mkubwa unaleta maji kama kilomita 5 katika hili eneo. Yani unaitwa ukuta huo wanaita Stone Aqueduct kwa ajili ya kuleta maji katika mji unaitwa Mwanyanya, na nakuja zake hapa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya hili eneo. Hapa kuna kila chumba kimegawika sehemu tatu katika kwa wakati huo, sehemu ya kulala, sehemu ya kuogea pamoja na sehemu ya choo. Na wakati huo vyoo vinatumia automatic flush, maji pwani yakijaa yanakuja na kuondoa uchafu wa vyoo. Ni kweli kwamba mtawala Baraghash alikuwa halali hapa kwa mujibu wa history zinavyoeleza kwa wakati huo. Alikuwa akitumia usafiri wa jahazi akitokea Forodhani na kuja zake hapa katika eneo letu la Maruhubi kwa kipindi hicho.
Lakini eneo letu la Maruhubi lilipata ajali ya moto mnamo mwaka 1899. Nani kachoma hajulikani, the accidental tu ambayo ilitokezea na kuharibu vibaya jengo hili la Maruhubi kwa wakati huo. Wakati mtawala Baraghash alikufa mnamo mwaka 1888 na kuliacha jengo la Maruhubi kuwa halina uangalifu wa kutosha kwa wakati huo, na ndipo lilipopata ajali ya moto kipindi hicho. Lakini hata hivyo, kwa wakati huu serikali yetu ya Mapinduzi imejipanga kuhakikisha inafanya ukarabati kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho, ili isiweze kupotea haiba na historia ya eneo hili tunaloliona. Ni kweli kwamba baada ya kufa mtawala kwa wakati huo hakuna ambaye alikuwa anakaa, kwa sababu hao masuria waliondoka katika eneo hili na kuhamia maeneo mengine, ama walikuwa huru katika wakati huo, kwa sababu mfalme aliyefuata ni Ali hakushughulikia kabisa katika eneo hili, na baadaye yeye alikaa katika kasri maalum kama ni ikulu huko Forodhani mjini, ambayo inajulikana kwa jina la Museum Palace. Hiyo ni palace kwa ajili ya wafalme wote walikaa eneo hilo, na baadaye lilikuwa empty eneo la Maruhubi kwa kipindi hicho, ambao lilikuwa halina mkazi na kuharibika.
Masuria ni wafungwa au mateka.
Masuria ni wanawake ambao walichukuliwa kwa nguvu kupitia katika vijiji vyao, kupitia machifu kwa Tanzania bara ama vijiji vingine katika bara letu la Afrika, na waliletwa hapa kwa ajili ya kumsaidia mfalme kwa tendo la ndoa kwa wakati huo. Masuria walikuwa wakiogelea hapa kwa wakati huo ni kwa ajili ya mfalme. Ni kweli ukiogelea lazima uwe naked. Sasa walikuwa wakiogelea hapa na Said Bar. Ni kweli eneo hili lilikuwa linavutia, ni la aina yake kwa wakati huo. Yeah. Ni sehemu tunaweza tukasema kwamba ni luxury palace, ni sehemu ya kuenjoy kwa kipindi hicho, na ndipo mtawala alijenga eneo hili kwa ajili ya kuja kufurahia maisha mnamo mwaka 1800 baada ya Zanzibar kupata cyclonic kimbunga kutokezea mnamo mwaka 1872 na kupelekea uchumi kushuka kwa wakati huo, na pia alistopisha utumwa wa Said Baraghash mnamo mwaka 1873 na kutafuta eneo kwa ajili ya kupunguza stress kipindi hicho. Karibuni sana na tuende tukaziangalia baadhi ya sehemu zilizobakia katika eneo letu la Maruhubi. Hivi vilikuwa juu na chini kwa kila chumba, kama nilivyoelezea awali kwamba kuna sehemu ya kulala, kuna sehemu ya kuogea na pia kuna sehemu ya kujisaidia. Kwa lugha fasaha tunaweza tukasema safe container ni chumba ambacho kimegaika sehemu tatu. Karibu tafadhali. Hii ndiyo sehemu ya kulala kwa wakati huo walikuwa wakilala hao masuria, na kulikuwa kuna kitanda maalumu kinachoitwa samadari. Hili ni eneo kwa ajili ya kuogelea kwa wakati huo, tunaita gozi ama bath ama jacuzzi kwa lugha fasaha inayotumika kwa wakati huo. Na hichi ndio choo. Vyoo hivi vilitumia automatic flush. Dari hiyo dari ilitumika kwa ajili ya hili eneo, na kama tunavyoiona miti yake ni mahogany. Tunaweza tukasema ni miti ya mapande ya mikoko. Hiyo ngazi ambayo masuria hupita na kuelekea juu, ambako huko kulikuwa kuna chumba maalumu kwa ajili ya mfalme wakati anapokuja katika eneo hili. Ngazi hii ilikuwa ni ngazi ya mbao kwa wakati huo, na hii ndo ngazi ambayo alikuwa akipita mfalme Baraghash na kuelekea eneo la juu ambako kulikuwa kuna horofa ya mbao kwa wakati huo. Sasa tunaingia ndani ya hili eneo. Hili ndilo bwawa la maji ya baridi kwa wakati huo. Alikuwa akiogelea humu na baadaye anakwenda katika bwawa la maji ya moto kwa kipindi maalumu kama tunavyoona, na hizo ni ngazi maalumu alikuwa akishuka kwa ajili ya kuogelea. Hivi ni vyoo ambavyo kila siku mtawala hubadilisha choo, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kutokana na tatizo la maji ya pwani kupwa na kujaa, ndiyo yaliyokuwa yanasafisha hivi vyoo kwa wakati huo. Ni vyoo vya shimo tu ambavyo lakini maji yake husafishwa na maji maalumu ya pwani yanapotoka huko yanapojaa. Pwani inapojaa kuna msingi maalumu huja zaki ya maji hayo hufuata msingi na yanapotoka hurejea pwani kama tunavyoona. Hii ni tenki maalumu ilitumika kuhifadhia maji. Eneo hili ni eneo la jikoni kwa wakati huo, na ilitumika kuhifadhia maji ya kunywa ama kuhifadhia maji yanayotumika katika eneo la jikoni, au lugha fasaha tunaweza tukasema ni ghoz kwa wakati huo. Hii ilitumika kama fountain kwa wakati wa maji na kufanya mwele na kulifanya ili eneo kuwa la aina yake kwa kipindi hicho.
Na hizi ni swimming pool zilizotumika kwa wakati huo ama mabwawa ya kuogelea. Yapo matatu, la kwanza, la pili na lile la mwisho ni la tatu. Lakini sasa hivi tumepanda maua ambayo ama miti ambayo inayoitwa water lily. Maua haya huleta harufu nzuri katika hili eneo na kulifanya eneo hili kuwa la kuvutia na lenye harufu nzuri katika mandhari ya kila siku. Huu ni ukuta, lakini kwa sasa hivi utaona kama ni ukuta, lakini ulitumika kama ni pipe ya kuletea maji kutoka kilomita 5. Maji hutoka katika mji unaoitwa Mwanyanya. Mji huo upo kama kilomita 5 katika hili eneo. Maji yanatoka zake huko na kuja hapa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya hili eneo. Kama tunavyoona, hiyo miembe tunaiona yote ni bustani ya hili eneo. Ilikuwa kama ni bustani nzuri inayovutia katika hili eneo letu la Maruhubi. Lakini sasa hivi tunauona ukuta upo, serikali imeamua kuliboresha kwa ajili ya kizazi kijacho na kizazi cha sasa. Hii ni picha inayoonyesha kabla ya jengo letu la Maruhubi kupata ajali ya moto. Tunaziona hizi ni zile nguzo ambazo zilishikilia orofa ya mbao kwa wakati huo. Itwa Said Baraghash. Baba yake ni Muoman Said Saidi bin Sultan na mama yake ni Muafrika.
Kama ulivyoweza kusikia kutoka hapa katika eneo la Maruhubi, hiyo ndio historia fupi ambayo inahusu magofu haya yaliyokuwepo hapa katika eneo la Maruhubi ambayo yalikuwa yakitumiwa na mtawala tatu ambaye alikuwa akiitwa Said Barghash.